Sema amen. Waniseme tena, Yesu alikuokoa. Alipokuokoa ana mpango kwa ajili yako. Yesu Kristo kwa mpango wake amekuwekea mengi ya baraka ya ndoa yako, kwa mpango wake ameweka baraka ya ndoa yako. Hata hivyo iko baraka alikuwekea, kuna heshima alikuwekea. Hautafikia hapo kama bado hautasimama kama lango. Sema amen. Sema amen. Kata tangu Yesu Kristo alizaliwa, alikuwa mwana. Hata kama alikuwa mwana, pia dada ameishi maisha kama lango, ni lango la ukombozi ya mwanadamu. Akiwa mwana alikuwa lango la wokovu ya Watanzania, alikuwa lango la ukombozi ya wanadamu. Katatango, ili Baba amazimishe, ili Baba amtukuze. Licha kwa mwana, Yesu Kristo amesimama kama lango. Sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya. Andika haraka, andika haraka, andika, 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 ili Mungu Baba, andika, ili Mungu Baba amwazimishe mno Yesu, ili Mungu Baba amwazimishe mno Yesu. Yesu amesimama maisha kama lango, amesimama maisha kama lango, ili Baba amtukuze mwana, ili Baba amwazimishe Yesu. Katika Yesu Kristo alisimama kama lango, hata kama alikuwa mwana, hata kama alitumikia Baba haijatosha, ili Baba amwazimishe mno. Yesu Kristo alisimama kama lango la wokovu, amesimama kama lango la uzima. Katatako Yesu Kristo majaribu yalimpata, hata hivyo amesimama, sababu alikuwa lango. Yesu atusaidie. Sikia Mtanzania, Yesu Kristo alikuokoa hata kama umesamehewa, sio tatizo la utakaso, sio tatizo la karama. Nasema tena, yako mambo katika roho hautatendewa kama bado hautasimama katika kama lango. Katatako nasema tena, mbele za Mungu kuna heshima, kuna upako hautapewa kama bado hausimami kama lango. Sema amen. Haleluya, haleluya. Simama kama lango, ni kwa faida ya mtoto wako, ni kwa faida ya huduma yako. Kusimama kama lango ni kwa faida ya familia yako, ni kwa faida ya wito wako. Kata kuanguka, kata kuanguka, simama kama lango, hata kama unapigwa na jaribu, hata kama unapigwa na vita, kata kuanguka, simama kama lango. Yesu hatakuacha. Sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Sikia Mtanzania, ndani ya Biblia, ndani ya Biblia wako watu Mungu aliheshimisha, aliinua tu sababu waliishi maisha kama lango, hata kama hawakuwa wachungaji, hawakuwa manabii, hata kama kwa na upako. Katatango, ndani ya Biblia wako watu Mungu alitukuza, aliheshimisha tu sababu walisimama kama lango, hata kama hawakuwa makuhani au wachungaji. Sema amen. Haleluya. Tu sababu wamesimama kama lango.
Ishi kama lango, Yesu hatakuacha. Sema amen, sema amen. Haleluya. Andika haraka, andika, andika, andika. Adam, andika Adam, andika Adam kwa ulimwengu wa mwili, andika Adamu kwa ulimwengu wa mwili, Adamu kwa ulimwengu wa mwili, andika, alikuwa mkulima na mlinzi wa ardhi. Kwa ulimwengu wa kimwili, Adamu alikuwa mkulima na mlinzi wa ardhi. Weka koma, andika, andika, lakini, andika, lakini kwa ulimwengu wa kiroho, andika, lakini kwa ulimwengu wa kiroho, andika, huyo huyo Adamu alikuwa ndiye lango la kila hali itapata ardhi. Napenda point hiyo sana. Lakini Adamu huyo huyo kwa ulimwengu wa kiroho, andika, alikuwa ndio lango la kila hali itapata ardhi. Kadadango, kama ardhi ipata baraka, kama ardhi italaniwa, sio tatizo la Mungu, sio tatizo la fulani. Kadadango, kama ardhi ina baraka, kama ardhi italaniwa, itapitia kwa Adamu. Alikuwa ndo lango ulimwengu wa kiroho, alikuwa ndo lango la baraka ya ardhi. Kadadango, hata we kaka, hata we kaka, hata we dada, anza jua kaka, ndani ulimwengu wa kiroho uko mchungaji, hii haijatosha, uko mwimbaji, haijatosha. Ishi kama lango, Yesu atakuacha. Dadangu, hata kama una huduma haijatosha, hata kama una karama haijatosha, anza jua kaka, wende lango la baraka ya mtoto wako, wende lango la baraka ya huduma yako. Kama huduma yako dada, kama huduma itakufa ni wewe, kama huduma ina upako ni wewe. Sema amen, sema amen. Hata nguvu ya huduma ya mtumishi, we kakangu, una huduma, kama huduma yako itakufa, kama huduma yako ina viwango, wende lango. Hata kama una upako, kama upako wako utashuka, upako wako ongezeka, yote dada, wende lango. Sio tatizo la upako, sio tatizo la nani, wende lango. Yesu atusaidie. Sema amen. Haleluya, haleluya. Mimi naambia wachungaji pote nazunguka Afrika, ukiwa mchungaji, wewe ndio mchungaji. Kama kanisa lako nashuka viwango, wewe mchungaji ndiye lango. Kama watu wako watafungafunga, wewe ndiye lango. Kama watu wako hapendi maombi, wewe ndiye lango. Kila la kanisa mchungaji ndiye lango. Sema amen, sema amen. Haleluya. Sio tatizo la washirika, sio tatizo la maombi ya dadangu yote dada, hali ya kiongozi hata ndani ya kwaya, kama ndani ya kwaya, kila kiongozi ni lango la idara yake. Kila kiongozi ni lango la idara yake mwenyewe. Mbona useme amen? Mbona useme amen? Hivi tuko hapa, welcome to Tanzania. Tanzania nzima, kanisa ni lango la hali ya taifa. Kwanza church, l'église, church ndiye lango la kila hali ya taifa.
Sasa ndani ya taifa pia mchungaji ni lango la kanisa husika, kanisa husika. Ndani sasa kanisa, viongozi wa vijana, viongozi wa kwaya, viongozi wa mkesha, kila kiongozi ni lango watu wake. Kwa kanisa ni lango la baraka ya taifa katatengo. Kama taifa litapona, Mungu kwanza, Mungu uangalia kanisa, kanisa limesimama au limeanguka? Sema amen, sema amen. Hata kiongozi wa kwaya katatengo, kama kwaya mafundisho hayafati, kama kwaya mikesha haifanyi, tatizo lango lao, kiongozi wao liko tatizo kwa lango la kundi hilo. Yesu atusaidie. Sema amen, sema amen. Hata kanisa kama kanisa, washirika kutoa hawatoi kanisani, washirika magomvi haitoki, uzinzi haitoki, liko tatizo la lango la kanisa hilo. Mungu atusaidie. Ketatengo, sema amen. Haleluya. Kama Adamu, kama Adamu kwa ulimwengu wa kimwili alikuwa ndiye mkulima wa shamba, lakini kama ardhi itapata mvua au itakauka, itapitia kwa Adamu. Mvua sio Mungu, ni Adamu atasababisha itokee. Mbona useme amen? Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Andika haraka, andika hivi, andika, andika. Katika ulimwengu, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, andika, kuna heshima, kuna heshima, kuna heshima, kuna baraka, andika, ambavyo hautavipata kama bado haujasimama kama lango. Katika ulimwengu wa kiroho kuna heshima, kuna baraka ambavyo hautavipata kama lango, kama dada, kama bado haujasimama kama lango. Katatango liko jaribu utapata kama bado hauishi maisha kama lango. Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya. Nilikwambia kama kile iliyopita hapa, magonjwa mke wako, nakwambia kaka, Mama Eva alipata magonjwa, nikapata Mama Eva. Sasa baadaye nikajua kama Mama Eva alipata magonjwa, Meleki pia alikuwa sababisho. Meleki pia alikuwa sababisho. Nikwambie kitu mama yangu, Mama Eva alikuwa ameokoka, alikuwa mwimbaji wa kwaya, nikamchumbia mke wangu mwimbaji wa kwaya. Yale mama Eva pia naye pia kwa sehemu yake, pia kwa sehemu alikuwa na makosa yake. Meleki pia kwa sehemu yangu pia alikuwa na makosa yangu. Kabla mama hajapata magonjwa, kabla mama hajaumwa bado, Meleki nikapata ujumbe. Sikia nikwambie mama, mimi zamani Mama Eva hajaumwa, si kwa mwombaji, si kwa mwombaji ng'o. Kufunga siku tatu mbili Meleki, kufunga hata siku moja sikuweza. Lakini naitwa mchungaji, Mikutano, watu waokoka, watu wanapona, fanya hiki nafanya, sadaka natoa, kadha maombi, kufunga sitaki. Nikijikaza kufunga, nikijikaza kufunga sana, nitaandaa mandazi matano naweka